Kutokana na Tanzania kutaja kuwa na matumizi ya mkaa yanayofikia tani milioni 2.5 kwa mwaka, jamii hususan zile za wafugaji kutoka maeneo mbalimbali nchini zimetakiwa kuanza kutumia nishati mbadala ambayo hutokana na tungamo taka inayozalishwa na wanyama, yani biogas, ili kusaidia uzalishaji wa nishati safi badala ya kuendelea kutumia kuni na mkaa ambayo huchangia kuongezeka kwa hewa ukaa na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukataji miti hovyo. Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha usimamizi wa mazingira Wizara ya Nishati, Eliamini Nyanda, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kutokana na athari kubwa za
Hizo rasilimali za mifugo wanazo wao wenyewe. Sasa ni swala zima la elimu kwamba jamani, katika teknolojia hii mbali tuna mazao ya mifugo unayoyapata ambayo tumezoea labda nyama, maziwa. Sasa hii ambayo ungetegemea ni makapi au ni waste, sasa nayo ni mali na itumie katika upatikanaji wa nishati. Na ukiangalia mazingira yao ya wafugaji sasa hivi, hata ukiacha tu malisho, lakini uharibifu wa mazingira ni mkubwa, miti ya kuni na mkaa waliokuwa wamezoea haipatikani. Sasa kama kuna wakatumia hii malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa nishati, kwanza ni nishati safi ukilinganisha na hizi za kuni na mkaa.
Naye mdau wa uendelezaji wa teknolojia na huduma wa nishati jadidifu Shima Sago amesema kutokana na matumizi ya mkaa kuongezeka na kufikia tani milioni 2.5 kwa mwaka, kuna kila sababu ya kuanza kutumia teknolojia za kisasa majumbani.
Matumizi ya mkaa kwa Tanzania yamekuwa makubwa sana. Kwa sasa hivi tunatumia tani milioni 2.5 kwa mwaka, na asilimia 60 ya tani milioni 2.5 zinatumika katika mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Na ili uweze kupata mkaa magunia, amini tani moja ya mkaa, unakata miti tani 12. Tani 12 inakupa tani moja ya mkaa. Kwa hiyo kwa tani milioni 2.5 nafikiri msikilizaji unaweza ukajua ni miti kiasi gani inakatwa kila mwaka. Ukitumia umeme kwa kupikia afu kutumia majiko ambayo ni yana ufanisi mkubwa, basi umeme unakuwa ni rahisi. Ukiwa na ng'ombe wawili watatu, wewe swala la kuhangaika na LPG sijui na nini unachana nalo, unapika vizuri.
Afrika tuna nafasi au tuna potential kubwa ya renewable energy. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa sisi waandishi tutumie ile nafasi ambayo tunayo ili kuweza kuadvocate masuala haya yaweze kueleweka zaidi katika jamii.
Ahmad Nandonde, EATV, Dar es Salaam.